Bakia mama, balogi bajenda mama.
Wanazengo,
Uluzengo.
Leo nimewaita hapa kwenye kaburi hili kwa sababu familia hii jeuri sana hii, yaani imenizalilisha sana leo. Kwa lengo na dhumuni la kuja hapa ni kuweka tego ili familia iweze kuteketea kama kuku.
Mkuu, mimi ninakukubali kwa sababu wameleta dharau, na nimefurahi sana ulivyosema unataka uwateketeze kama kuku. Kwa hiyo kwa kuwa wamekudhalilisha, au inabidi wateketee kama vifaranga. Maliza kazi, au mnasemaje wanachama?
Nadhani kazi imeisha, tunaweza tukaenda.
Zamani kulikuwa na makafiri walikuwa wabishi sana, tena wabishi, lakini Allah aliwauliza amma yatasaalun, mnaulizana ani nabai, kuna habari kubwa, alladhi, habari ambayo hum fihi mukhtalifun, ndani yake mnakhalifiana. Allah akauliza kalla, sivyo hivyo, sayalamuna, mutakuja jua. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo, sayalamuna, mtakuja jua. Allah akauliza alam naj'alil ardha mihada, je, atukufanyeni ardhi kwani kuwa tandiko? Lakini ukiangalia kweli Mwenyezi Mungu kaifanya ardhi kuwa tandiko. Akauliza waljibala autada, na majabari akawa ndo viginge hiyo ardhi. Waja'alna nawmakum subata waja'alna laila libasa. Mungu alisema vitu vingi sana katika, ametuumba mbea mbili, aliufanya usiku. Vipi shehe? Wa Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zauko.
Vipi utokako kuna usalama?
Hakuna usalama. Hakuna usalama kabisa. Mke wangu siko naye tena duniani. Hivi kwa nini kila siku mimi? Hata tatu alijaisha naondokewa na mke wangu. Ina maana Mungu ameniona mimi tu peke yangu? Hakuna watu wengine wa kuwachukua zaidi ya familia kwangu mimi? Eh? Basi bora angenichukua mimi basi. Mimi nitaishi vipi sasa na familia yangu nyingine iliyobaki? Naumia. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kama hivyo basi bora tu hata mimi nife.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh wangu, huko unapofika mbali, eh? Mwenyezi Mungu hajai kumuonea mtu. Mwenyezi Mungu kila mtu alimuumba kwa haki yake na kila mtu ana misingi yake. Sheikh, hiyo ni mitihani tu. Na ndio maana Mtume akatuambia inna masubila aida sadamatil ula. Subira inakuja katika matatizo kama hayo mazito mazito. Kwa nini Sheikh unafika maneno mazito? Lakini hapo hapo unasahau tumeambiwa kullu nafsi zaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa nini unasahau hilo sheikh wangu? Kikubwa kuwa na subira, eh? Irji'a ila rabbika radhiyatan mardhiya, wote tutarudi kwa Mola wetu, hakuna nafsi itabaki katika hii dunia, eh? Sheikh wangu, unafikia maneno magumu kama hayo, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati wa kusema alhamdulillah. Kikubwa tujikaze, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mitihani ataiondoa. Usije ukamshirikisha katika Mwenyezi Mungu jambo hili hata siku moja, kwa sababu shirki ni mbaya. Si umenielewa sheikh wangu?
Kaka, natamani sio umesikia nakwambia. Sio ndo kulalamika. Hata mimi naniuma vile vile. Jana tu nimefika mjomba. Leo hii shemeji.
Ah, Bwana Mapunda.
Naam.
Kwisha.
Eh?
Cheni inaendelea kufanya kazi yake.
Sijakuelewa.
Bwana Mapunda, anayekuchezea akili, unachonifurahisha zaidi wewe unawachezea maisha. Tayari.
Mbona bado unanichanganya ndugu yangu?
Dume la kipara lile linajilizaliza, nimeliacha tu hapo linajilizaliza.
Eh?
Tayari lipeleko linaendelea kufanya kazi yake taratibu taratibu. Baba umetega.
Unazungumzia huyo mgomvi wetu?
Swadakta.
Kwa hiyo tayari.
Tayari lipeleko leo litega awamu hii. Ah, kile kiboko.
Walikuwa hawamjui Mapunda. Mimi ndo Mapunda.
Unapika mwenyewe.
Sasa kwa sababu nilikuwa nataka kwenda huku. Sipiti njia hii. Turudi huku.
Ah, usipite huku.
Twende. Twende. Unajua watu wengi wanajua Mapunda kuchezea chezea. Sasa nitawashikisha adabu kijijini.
Wewe una hatari yako. We baba una hatari yako. Hapo bado mimi tu.
Kuna jambo moja la faida nataka nikupe ndugu yangu. Unajua siku zote kwenye maisha, shamba la mpumbavu mvunaji si mmoja. Na unajua kwa nini anavuna? Na aliyemtuma kuvuna unajua maana yake ni nini? Mimi nina macho matatu Ambayo natazama kwa umbali mrefu sana na ni mwepesi kulitambua tatizo, ila pole kwa haya mawili ambayo yamekukuta. Katika haya matatizo mawili ambayo yamekukuta kwa muda huu mchache, tiba yake ni ndogo sana. Kikawaida unaweza kuona ni kawaida, lakini kwa mtu ambaye sio wa kawaida hawezi kulijua ni jambo la kawaida, ila kwake itakuwa ni tatizo.
Nisaidie.
Mimi nina rafiki yangu ambaye haya masuala huwa anaweza kuyatatua kwa wepesi sana. Naamini mimi na wewe tukitoka, wakati tutapoenda kumweleza, mwafaka utapatikana.
Mimi blaza binafsi nimechoka. Nimechoka kupoteza furaha katika moyo wangu. Nimechoka kuona familia yangu inapotea. Kwa hiyo chochote utakachonishauri ndugu yangu, siwezi kupinga. Mimi niseme tu, kama utakuwa uko tayari hata sasa hivi, siwezi kupinga.
Sawa, mimi nafikiri kwamba kikubwa mtu wai, kwa sababu naamini ili swala haitaki kupotezea muda. Ukipoteza muda umeliwa kwako. Mtaalamu, japokuwa si hivi, huenda ikawa vile, la sivyo itakuwa ni vile, ni vile, ni vile tu. Huyu ndugu yangu mimi na wewe ni ndugu yangu, lakini wewe unaweza kumsaidia huyu kwa kupitia mimi. Sijui unanielewa? Huyu bwana ana matatizo makubwa sana ambayo yanamsibu. Nafikiri ilikuwa ni vyema kumsikiliza ili mradi uweze kumsaidia.
Longa kijana. Mimi nadhani kama alivyosema blaza. Na matatizo haya nashindwa kuelewa kwa nini yanifikie mimi tu kila siku. Mimi nimepoteza mwanangu, amefariki. Kabla ya tatu kuisha, amekuja amefariki mke wangu. Nabaki najiuliza, kuna kitu gani kinachoendelea katika familia yangu? Nini nimekosea labda kwa Mungu? Nashindwa kupata majibu. Ndipo ndugu yangu akaja akanishauri, kwa matatizo yaliyokufika ndugu yangu, inawezekana ikawa sio wewe tu, kipo kitu kinachoendelea. Hebu tujaribu kwanza kutoka twende kwa ndugu yetu ambaye ndio wewe bwana mtaalamu. Kwa hiyo mimi nimekuja, naomba unisaidie, naomba unisaidie mtaalamu. Naumia, sijui baada ya kufa mke wangu nani atakayefuata, mimi sijui.
Takusaidia kijana, ila ngoja tuangalie, tusogee tuone.
Wanazengo,
Uluzengo.
leo nimewaita hapa kwenye kaburi hili kwa sababu familia hii jeuri sana hii, yaani imenizalilisha sana leo. Kwa lengo na dhumuni la kuja hapa ni kuweka tego ili familia iweze kuteketea kama kuku.
Mkuu, mimi ninakukubali kwa sababu wameleta dharau, na nimefurahi sana ulivyosema unataka uwateketeze kama kuku. Kwa hiyo kwa kuwa wamekudhalilisha, au inabidi wateketee kama vifaranga. Maliza kazi, au munasemaje wanachama?
Wanazengo.
Mapunda. Mapunda!
Mbaya wewe.
Ah! Asante mtaalamu. Nashukuru. Pia ndugu yangu nashukuru.
Mzungu. Subiria kwanza kaka. Usibebe mkuki na kwenda vitani kama sababu na chokochoko ya vita haujui. Utakufa. Kikubwa msikilize mtaalamu ili aweze kukupa dawa na kisha uende kupambana vitani. Mtaalamu, naomba tusamehe sana. Lakini kikubwa naomba tusaidie kwa sababu bwana amechanganyikiwa.
Nitawasaidia.
Nashukuru sana.
Kijana, punguza jazba. Mimi nitawasaidia, lakini kinachotakiwa tuwe makini, kwa sababu huyu mtu si mtu mzuri. Huyu mtu uchawi anaupika mwenyewe. Kwa hiyo tusipokuwa makini tutapotea. Lakini mimi nitachoenda kufanya, nitategua mipango yake, na hiyo itampelekea yeye kuwa chizi. Hatofanya shughuli zozote mtu akiwa hana akili timamu. Kwa hiyo nitawasaidia.
Tashukuru kwa hilo.
Hivyo ndio ninavyosikia. Hata sio hivyo tu, pia kifo cha mama yangu nasikia sio kwa mipango ya Mungu, bali.
Wewe bwana, kulikoni? Mpaka mchana huu tunaekana vibunge.
Mkuu, mimi nimeona kimya nikaamua ni heri nikufuate kwa sababu sikuelewi mpaka sasa hivi. Kila kitu nimeshakifanya kwa upande wako, lakini wewe kufanya kitu chochote kile kwa upande wangu ndio bado. Tatizo liko wapi?
Sasa unielewi nini?
Na utu uzima huo yote uliyofanya mangapi? Kwa hili kwa nini unakuwa mgumu mgumu? Jambo tu linakwama Mapunda. Jambo tulilipanga liwe la haraka basi.
Unajua nawe unanichanganya sana. Tena unanichanganya. Mimi hapa nilipo nina majanga yangu. Jana tu nilikuwa nimetafuta tafuta, nikapata vile vitambaa ambavyo wanawake wanavitumia mwisho wa mwezi. Vinisaidie kwenye kazi yangu. Sijioni. Nimekuja nikachanganya zile dawa, leo nakuta zote zimemwagwa. Yaani nachanganyikiwa, sijui kwamba hiyo kazi tunaianzia wapi.
Mkuu, mbona unanichanganya? Sasa mke wako anaingiliana vipi na mambo haya? Mambo haya ni mambo yetu mimi na wewe. Mimi nimechoka kuwa mtoto. Nipe basi.
Sawa, mimi sawa, nimekuelewa. Lakini bila kumalizana ugomvi mimi na mke wangu, kujua nini nafanya, siwezi kulifanya la kwako. Mimi nafahamu kama wewe unataka chale, wewe unataka ukubwa kwenye chama. Kwa hiyo ngoja mimi nijue nini nafanya kwa mke wangu. Nikimalizana na mke wangu, wewe chale umepata.
Nimechoka kuwa mdogo.
Niachie mimi, wewe nenda. Najua nini nifanye kwa mke wangu. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Wewe endelea na shughuli zako. Niachie ili mimi nimalize kwanza.